Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chako cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa mimea. Wewe ambaye inawezekana kabisa unasumbuliwa na matatizo mbalimbali, na dhamira yetu sisi kukuondoa kwenye hizo changamoto, kwa sababu huwezi kufanya kitu chochote kama una afya njema. Na sasa leo tumeona kwamba wacha tujumuike pamoja ili mradi kwamba tuweze kukulingania. Wewe kama una changamoto zozote ambazo zinakusumbua kwenye afya, kwenye upande wa afya, hebu tuonane kwa ajili ya kuweza kukusaidia ama kuweza kulingania. Kwa nini? Tuna mimea mingi ambayo kazi yake kubwa kuweza kukuondolea wewe changamoto mbalimbali. Na leo hii tumeona wacha tuzungumzie matatizo ya presha ama tatizo la moyo. Watu wengi wanasumbuliwa sana matatizo ya presha na wengine hawajui kwamba wana presha. Kwa sababu gani? Kwamba wanaona wanatembea, wanalala, wanafanya shughuli zao kama kawaida bila kuona kwamba saini yote inaonyesha kwamba wao wako salama. Na si tu kwamba usije ukajichukulia poa hii presha. Ni vyema kila wakati kukutana na wataalamu kwa ajili ya kuweza kukagua afya yako, lakini pia kuweza kuangalia mapigo yako ya moyo ya kila siku. Kwa sababu gani? Siku ukipatwa na ile tatizo unaweza ukahisi kwamba labda umechezewa, lakini kumbe ni wewe mwenyewe ndio unatakiwa uweze kujua afya yako kila siku. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu wengine wanaanguka chooni. Kuna watu wengine wanalala, ukiamka tayari wameshapatwa na stroke. Lakini kuna wengine wanapatwa na stroke wakiwa chooni, wanahisi kwamba tayari wamekutana na kitu kibaya huko chooni. Labda nikueleze tu kitu kimoja kwamba kwa nini unapata stroke chooni? Kwa nini unaanguka chooni? Watu wengi tuna desturi sisi wa Tanzania, tuna desturi ya kutokula matunda, lakini pia hatuzingatii milo yetu na kutupelekea kupata choo kigumu, yani kupelekea choo kinakuwa kigumu. Sasa ili uweze kupata choo laini lazima utumie matunda ule kwa wakati, lakini pia jitahidi unakunywa maji ya kutosha. Kitendo cha kupata choo kigumu inatupelekea kuweza kuanguka huko chooni ama unakwenda, kwa sababu tuna kawaida ya kutoangalia afya yetu, tuna kawaida ya kutokujua kwamba una pressure ama hauna pressure. Sasa kitendo cha kwenda chooni na kwenda kujisaidia, unakwenda kuchuchumaa, unajisaidia choo kigumu, unatumia nguvu kubwa, mzunguko wa damu unashindwa kufanya mzunguko vizuri, hatima yake baada ya kunyanyuka damu inapanda kwa nguvu kichwani, yani inapanda kwa nguvu kuja juu, hatima yake damu inazidi mishipa inashindwa kuhimili damu ambayo inayopanda kwenye mishipa, kwa sababu kiwango chake ni kidogo, damu itakayopanda ni kiwango kikubwa, hatima yake utasikia kizunguzungu, unaweza ukaanguka. Na ukianguka kuna uwezekano mkubwa kuweza kupoteza baadhi ya viungo, kwa sababu damu itakuwa imeenda kupasua baadhi ya mishipa, na hatima yake unaingia kwenye kiharusi ama tunazungumza unaingia kwenye stroke. Na wale wengine wanaweza kusema kwamba umetegeshewa vitu ama, lakini kumbe kwa sababu tu tunapata choo kigumu, hatupendi kula vyakula ambavyo vya mimea ya asili, hatupendi kula kwa wakati, tunakula ovyo ovyo. Hii inatupelekea kupata choo kigumu, hatima yake unaweza ukaingia kwenye changamoto hizo. Kwa kitu gani tunatakiwa tukifanye? Kwanza, kitu cha kwanza inatakiwa, hata kama hauna dalili zozote za kuwa na stroke, yani una dalili zote za kuwa na pressure, huna dalili zozote za kuwa na wanasema heart attack, yani mapigo ya moyo kuwa ya juu, nasemaje? Hebu jitahidi sana kuonana na wataalamu na ili mradi kwamba uweze kujua afya yako kwa jumla, kwa sababu inaweza ikakusaidia kuweza kujua hali yako ya kiafya ikoje. Lakini vile vile ukiona kwamba unakaa siku mbili siku tatu haupati choo vizuri, jitahidi sana kuonana na wataalamu kwa ajili ya kuweza kukupa ushauri mzuri kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto hizo, kwa sababu usipopata matibabu ya haraka kuna uwezekano mkubwa usipate pressure, lakini kuna uwezekano mkubwa upo uwezekano wa kuweza kupata matatizo kwenye upande wa tumbo, kwa sababu ukipata pressure na unapata choo kigumu kuna uwezekano wa kuweza kuingia kwenye tatizo la stroke, kwa sababu utakuwa unaenda kusaidia choo kigumu na hatima yake unaingia kwenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo na hakika kabisa kwamba ni mimi mtaalamu wako ambaye ninayekukumbusha kwenye masuala mazima kuweza kuboresha afya kila siku. Sasa inawezekana kwamba umeshaenda kuchunguza na ukagundua una matatizo kwenye upande wa moyo, lakini pia una matatizo ya kutokupata choo vizuri. Namna gani uweze kuishi, namna gani uweze kufanya ili mradi kwamba uweze kuondokana na changamoto hizo. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavitumia ili mradi kwamba uweze ukaondoa hizo changamoto. Nataka utumie juisi ya kitunguu saumu, wakati una blend weka na tangawizi, lakini pia weka na mdalasini. Tangawizi, mdalasini na kitunguu saumu. Hivi vitu vitatu unatakiwa ublend kwa pamoja. Unaweza kuweka limao kidogo, lakini unaweza usiweke, lakini unaweza kuweka. Baada ya hapo kublend, ukishaipata umeandaa vizuri, basi unaweza ukatumia kuweka asali kidogo, au unaweza ukaweka kitu chochote ambacho chenye kubadilishia ladha. Pendelea kutumia glasi moja asubuhi kwa kila siku mara moja, utaona mabadiliko makubwa. Hii itasaidia sana kufanya mmeng'enyo vizuri tumboni, lakini pia itasaidia sana kuweza kuondoa shida ya pressure, yani mapigo ya moyo kutokwenda tofauti, kwenda tofauti, lakini vile vile itasaidia sana kupata choo laini na itazuia changamoto zozote ambazo inawezekana kabisa zingeweza kukupata. Hii inasaidia sana kama utakuwa umetumia mara kwa mara, kwa sababu ni tiba inayotokana na chakula zetu.
Ni tiba inayotokana na mimea asili, ni tiba inayotokana na mimea ambayo inatuzunguka maeneo tunayoishi. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, lakini kama haujanielewa somo hili, hebu nipigie ni 0745 900 600, niulize, nitakujibu. Kama una changamoto zingine zozote ambazo zinakuletea shida za kiafya, tuwasiliane kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Na mimi napatikana maeneo ya Ukonga Mongo ya Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kama una changamoto zozote, njoo tutaonana na tutakusaidia. Lakini vile vile nakusihi sana usisahau kusubscribe, like, comment, ili mradi kwamba uweze kupata vipindi vyetu vingi ambavyo vinaweza vikawa vina msaada kwako kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako. Na hakika utakuwa umenielewa. Lakini pia kama una changamoto zingine, usisahau kujifunza zaidi kupitia kwenye mitandao yetu kama vile Instagram, lakini pia kwenye Facebook. Andika Mtaalamu Mandai utapata mafundisho mengi, lakini pia endelea kuangalia Mandai TV ili uweze kupata mafundisho mbalimbali. Nakutakia siku njema, lakini pia nakutakia afya njema. Bye bye.